Asante sana mwenzangu Harith Salim mkiwa pamoja na Kamche Menza hapo studio. Ndiyo kabisa, nimekuwa nikizuru maeneo bunge tano katika kaunti ya Trans Nzoia angalau kufuatilia matokeo ya uchaguzi na jinsi matokeo hayo yanajumlishwa na tume ya IEBC. Kwa sasa napozungumza nanyi niko katika kituo cha kujumuisha kura katika eneo bunge la Kiminini ambapo shughuli hiyo iling'oa nanga mapema asubuhi leo baada ya maafisa kutoka maeneo ya kupigia kura kuwasilisha sanduku yenye kura. Na hadi kufikia sasa tunaweza ripoti kwamba kuna baadhi ya vituo vya kupigia kura ambavyo bado hawajaweza kupeana matokeo yao, na ni jambo kidogo ambalo limezua labda nitasema sintofahamu kidogo, kwa sababu kuna wengi ambao wangetaka labda kujua matokeo hayo, lakini wale maafisa wa IEBC wanashikilia kwamba hawawezi kutangaza matokeo hayo hadi wakamilishe. Lakini kwa sasa kile wanachofanya tu ni kutangaza kwamba katika kituo fulani cha kupigia kura wameweza kupata matokeo hayo. Labda tu ni kuarifu kisa kimoja ambacho kiliweza kutokea katika eneo bunge la Cherangany, ambapo kidogo maafisa wa polisi walikuwa na makabiliano na wafuasi wa mmoja wa mgombea mbunge ambaye aliweza labda kuwa na sherehe kidogo. Wale wafuasi wake inadaiwa kwamba katika ile pilika pilika zao za kuweza kuhesabu kura ambazo wamepata, walianza kufurahia, kuimba na kurukaruka na kidogo kuleta sintofahamu katika lango la kituo cha kuhesabia kura, na hapo basi maafisa wa polisi iliwabidi kuingilia kati na kufurusha. Lakini mbali na suala hilo, hakuja kuwa na jambo lingine sugu sana. Wengi sana wangetaka kujua katika kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana katika kaunti ya Trans Nzoia, ambapo mshirikishi ama aliyekuwa mshirikishi katika eneo la bonde la Ufa Natembeya George akimenyana na kiongozi wa Ford Kenya Chris Wamalwa, ni nani ambaye anaibuka mshindi? Lakini kwa sasa hatuna jibu la swali hilo, kwani maafisa wa IEBC bado wanasema wanajumuisha kura. Kwa mfano, kulingana na afisa mkuu wa IEBC katika kituo hiki cha kuhesabia kura ni kwamba kwa sasa wameweza kupata matokeo kutoka vituo vya kupigia kura 62. Kumbuka kwamba eneo bunge la Kiminini ina jumla ya vituo 159 ya kupigia kura. Kwa hivyo bado kuna vituo vingi vya kupigia kura ambavyo havijaweza kutoa matokeo yake. Basi hilo ni swala kidogo ambalo hapo awali nilikuambia kwamba imezua kidogo maswali kutoka kwa wananchi na vile vile baadhi ya wagombea viti mbalimbali. Hapa ninaye baadhi ya mgombea ama mojawapo wa mgombea ambaye angependa kutoa maoni yake kuhusiana na swala hili. Labda unaweza rejea karibu alafu uweze kujitambulisha. Majina yako nani na uliwania kiti gani kwa chama gani?
Okay. Naam, asante sana KBC kutupatia nafasi hii. Majina ni Morris Kakai wa Bisau. Nimegombea kiti cha eneo hili la ubunge la Kiminini katika tiketi ya DAP Kenya. Na
Ya wafuasi wa wagombea wengine ambao tayari wameanza kupiga sherehe kusema kwamba wameshinda, na kidogo kumeshuhudiwa na makabiliano kati yao na maafisa wa polisi. Sijui wewe ungependa kutoa wito gani kwa wafuasi kama hawa na pia wafuasi wako?
nafikiri tungoje tusije tukaanza kupiga sherehe na tujapata yale mambo, lakini kwangu mimi kwa mfano nina majibu yale yote katika kila kituo. Ninajua ile hesabu. Ndio maana nafuatia sana kwa karibu nijue yale wanayosoma hawa maafisa wa IEBC ni ile niliyopata ama sio kupata. Lakini so far kwa zile vituo wamesoma ninaona hesabu inalingana na ile ya kwangu. Kwa hivyo kwangu mimi ningependa niambie viongozi na wafuasi wao watulize kwanza ili iweze kutangazwa rasmi.
Hadi kufikia sasa unaweza ukasema kwamba shughuli hii imeendelezwa vipi na tume ya uchaguzi nchini IEBC kuanzia jana hadi sasa? Unaona shughuli hii imekuwaje ukifananisha na uchaguzi za hapo mwanzo?
Nafikiri kunayo utofauti. Mambo yamekuwa wazi. Kwa mfano ule ujeuri wa kutafuta kura zingine uziwekwe, nafikiri hiyo haijakuwepo. Na pengine kwangu mimi ni kwa vile nilikuwa nimeweka jicho pevu, kwa sababu muda uliopita 2017, 2017 niligombea kiti cha ugavana, na pale najua nilipoteza kwa sababu ya ujeuri wa kuiba kura. Kwa hivyo raundi hii nimekuwa macho sana, lakini nimekuwa nikiangalia system ya raundi hii. Kwa mfano huwezi tafuta zile karatasi kutoka nje uje ukaweka ndani, kwa sababu ile KIEMS kit uangalie na zile karatasi za upiga kura na uhesabu pia zile ziko ndani, Ni rahisi kujua kama kulikuwa na ujeuri. Ile tu tatizo nimeona jana, niliingia kituo cha kupiga kura saa 11:30 asubuhi jana. Vituo vilikuwa vifunguliwe saa 12, lakini kufikia saa 12 hivi na nusu bado zile equipment, zile KIEMS kit zilikuwa hazifanyi, na hiyo tofauti ilikuwa ni vituo kadhaa. Kwa hivyo kwangu mimi shida ilikuwa ni pale tu. Sasa kufikia hapa pia mambo ya kuweka hesabu pamoja, kwa mfano hapa Kiminini imekuwa ni ya polepole sana, lakini kwa ujumla nafikiri mambo yamebadilika. Ukiangalia zile kura za kule nyuma, mahali watu walikuwa wanaweza kuja na makaratasi na wakajaza, sasa naona ni kama kuna mabadiliko, na ni tumaini langu kwamba tunapoendelea kule mbele, miaka za kule mbele, tutafikia zile level za kule uzunguni, ile kwamba upati kuna laini, mtu unakuja hauchukui zaidi ya dakika 3 kupiga kura uende zako. Jambo lingine pia niliangalia jana, kuna wale wengi walikuja wakakaa kwa laini na wakachoka wakarudi nyumbani. Nafikiri hiyo pia ndio imekuwa ni moja yao ya kuona kwamba ule upiga kura wa mwaka huu umekuwa ni wa chini sana. Kwa mfano kama hapa Kiminini ni average about 55%. So lakini kuelekea mbele nafikiri itazidi kuimprove hizi system za IEBC.
Asante sana Bwana Bisau, tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Mwenzangu Harith Salim huyo amekuwa ni mgombea wa kiti cha ubunge katika eneo bunge la Kiminini hapa katika chama cha DAP-K, akitoa hisia zake kuhusiana na shughuli nzima ya ujumuishaji wa kura. Anatoa wito kwa wafuasi wake na hata wafuasi wa mwanasiasa yote yule nchini wawe watulivu, wasubiri tume ya IEBC iweze kukamilisha shughuli zake. Mimi sina la ziada, labda ikiwa mwenzangu Harith Salim una swali.
Asante Chumba, tutakutafuta baadaye kidogo nafikiri.